Alipoenda kuomba, Biblia inasema hivi, katika yale maombi usiku ule Mungu akaifunua ile ndoto na tafsiri yake kwa mtumishi wa Mungu Daniel. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo hapo ujumbe wangu umekalia asubuhi ya leo kwamba katikati ya kifo, katikati ya tangazo la kifo, katikati ya watu kukosa matumaini, lakini Mungu akaifungua ile ndoto kwa mtumishi wake Danieli, kwa sababu majira ya kutangaza majira mapya kwa Danieli yalikuwa yamefika. Majira mapya kwa Danieli na ndugu zake waliokuwa wametoka matekani, wamewekwa nchi ya Babeli, yalikuwa yamefika, na Mungu aliamua kuingilia kati swala lao ili kwamba awabadilishie majina, pamoja na kwamba wanaishi katika nchi ya utumwa, lakini wabadilishiwe majira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Mungu akaifunua ile ndoto na Mungu akaifunua na tafsiri yake. Ndipo Danieli akapelekwa mbele ya mfalme, akamwambia mfalme kwamba tafsiri ya ndoto uliyoota ni hii na tafsiri yake ni hiyo. Utaisoma hiyo Danieli 1 mpaka mwisho ili uweze kuijua ndoto ni ipi na tafsiri yake ni ipi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukienda katika mstari wa 47, mfalme akajibu akamwambia Danieli, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme, aweza kufumbua siri, kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii. Basi mfalme akamtukuza Danieli, akampa zawadi kubwa nyingi sana, akamfanya kuwa mkubwa juu ya uliwali wote wa Babeli na kuwa liwali mkuu juu ya wote wenye hekima wa Babeli. Tena Danieli akamwomba mfalme, naye akawaweka Shadraki, Meshaki na Abednego wawe juu ya mambo yote ya uliwali wa Babeli. Lakini huyo Danieli alikuwa akiketi katika lango la mfalme. Hakuna nguvu yoyote inayoweza kusimama ikapinga. Akitaka kutangaza majira mapya kwa mtu, hakuna chochote kinachoweza kuzuia. Akitaka asimame amsaidie mtu, hata wachawi wangeamua kukusanyika wapinge, hakuna anayeweza kusimama. Mungu aliamua kuwabadilishia hao watu majira. Ni pamoja na kwamba walikuwa utumwani, pamoja na kwamba wapo kwenye nchi sio yao, lakini kwa sababu walimwamini Mungu kama wanavyomwamini mimi. Tazama, walimwamini Mungu na kumwabudu Mungu kama unavyomwabudu wewe. Mungu aliamua kutangaza majira mapya. Kwenye mazingira ya kawaida ingekuwa ni jambo ambalo haliwezekani kusema kwamba nchi sio yetu, sisi sio wazaliwa wa kwetu. Lakini pamoja na hayo, Mungu hakuangalia kwamba hawa hawajazaliwa katika nchi hiyo. Mungu hakuangalia kwamba hawa wako utumwani. Jambo moja alilokuwa anataka, alitaka kuwainua, alitaka kuwasaidia, akaamua kuwatangazia majira mapya. Ndivyo itakavyokuwa asubuhi ya leo. Mungu anaenda kutangaza majira mapya kwenye maisha yetu. Haijalishi kuna giza nene kiasi gani, yeye hazuiwi na giza. Haijalishi kuna maumivu kiasi gani, yeye hazuiwi na maumivu. Anapoamua kutangaza majira mapya, anayatangaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Njia Mungu aliyoitumia, alitumia mfalme aote ndoto na aisahau ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wanaomsaidia siku zote washindwe kuielewa hiyo ndoto na washindwe kutoa tafsiri ya ndoto, lakini akiwa amemkusudia mwanawe mmoja ya kwamba nitaachilia neema na kibali juu ya mtoto wangu huyu, nitaifunua hiyo siri nzito, nitaifunua hiyo ndoto ambayo mfalme aliiota akiwa chumbani kwake, na nitaifunua tafsiri yake. Lengo ni moja tu, kwamba wanangu wanahitaji kubadilishiwa majira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninampenda huyu Yesu anayetangaza mwanzo mpya pasipo kujali mazingira, anayetangaza mwanzo mpya. Unajua wakati mwingine Mungu kwetu sisi anajifunua kama baba, si ndio? Lakini upande wa pili Mungu anajifunua ni mbabe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoka kama mbogo aliyejeruhiwa. Biblia ndivyo inavyosema. Huwa ananyanyuka kama mbogo aliyejeruhiwa kwenda kupambana na maadui zetu, kuhakikisha wanaachilia wokovu kwenye maisha yetu. Na ndivyo itakavyokuwa asubuhi ya leo. Huyu mfalme mwenye nguvu atasimama na nguvu zake, anaenda kutangaza majira mapya kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu.
Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pamoja na utumwa, Danieli alikaa kwenye lango la mfalme. Pamoja na kwamba wako kwenye nchi ya utumwa, aliwakumbuka na ndugu zake wengine waliotoka nao utumwani, akawaambia wapo tuliosaidiana kuomba mpaka hii ndoto ikafunguka. Ndio wakawekwa wote kuwa maliwali juu ya ufalme wa Babeli, ambapo sio kwao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni jambo la ajabu, unaweza ukagombea ukiwa Tanzania. Ni rahisi ukiwa Mtanzania ukapata nafasi ya uongozi, lakini ni vigumu sana ukiwa raia wa nchi nyingine kuja kuongoza watu ambao hawakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu, na ndio maana hata wabunge wakitaka kugombea, kama huyu mbunge anaishigi huku Ufipani, lakini kwao ni Tukuyu, atarudia akagombee Tukuyu kwa sababu Tukuyu ndio kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataenda akaongea na watu wa kwao, lakini bado Mungu aliamua kuwaheshimisha hata utumwani, hata kwenye nchi ambayo sio ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende pia kwenye kitabu cha Esther. Esther 6 mstari wa kwanza. Esther 6 mstari wa kwanza. Hiyo Esther 3:4 mpaka 6 utaisoma mwenyewe, lakini Esther 6 mstari wa kwanza.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Amuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa,
Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa ambazo zinafanyika katika nchi yake. Ehe.
nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Na taarifa zote zikasomwa mbele ya mfalme. Huo ni usiku. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema usiku ule mfalme hakupata usingizi.
Imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumia wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule
Aliyomwekea tayari.
aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu?
Tusome wote hapo. Afanyiziwe nini yule mfalme apenda kumheshimu?
Afanyiziwe nini yule?
Yule ambaye mfalme apenda kumheshimu afanyiziwe nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hamani akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Amani akasema wapi? Moyoni. Ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambaye mfalme humpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani, na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda kumheshimu na kumrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kuipitia mbiu, kupiga mbiu mbele yake kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Mstari wa 10 malizia.
Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme. Usipungue neno lolote katika yote uliyosema.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akakosa usingizi, akaamua aletewe Na hizo taarifa zifanywe zisomwe mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa msoma taarifa akafika, ni amri ya usiku, mfalme amekosa usingizi. Mfalme akasema kaleteni taarifa, taarifa ije kusomwa mbele yangu. Msoma taarifa ameanza kusoma taarifa, ikaja kujulikana kwamba kumbe Mordekai huyu wakati anakaa kwenye lile lango aliwahi kuwachongea watu wawili ambao hao watu wawili waliwahi kumwangusha mfalme na hakufanyiwa kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasema, jamani, kumbe kuna taarifa kama hii. Nilishawahi kuokoka kwenye mikono ya maadui kwa sababu Mordekai alisababisha wokovu kwangu. Huyu Mordekai alitendewa nini? Wale wasoma taarifa wakasema hakutendewa chochote mfalme. Mfalme akasema, sasa nani yuko nje ya ua? Wakamwambia aliyeko nje ya ua ni Hamani. Na Hamani amekuja kwa lengo la kushtaki ili kwamba Mordekai akatundikwe. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana siku hiyo kwa ratiba au kwa mipango ya Hamani alikuwa anajua kesho hatutakuwa na Mordekai, kwa sababu Mordekai usiku huu atatundikwa kwenye mti, asijue ya kwamba yuko mfalme wa wafalme ambaye huwa anasimamaga upande wa watoto wake kuhakikisha anawatetea watoto wake. Akamfanya mfalme akose usingizi, akaamuru taarifa iletwe na taarifa isomwe mbele ya mfalme. Mfalme akasema, huyu mtu alitendewa kitu gani? Wakasema hakutendewa jambo lolote. Mfalme akasema, nani yupo uani? Wakasema aliyepo huko ni Hamani. Wakasema hebu muiteni aingie. Akaingia kwa mfalme. Yeye amekuja na ajenda yake na mfalme ana ajenda yake. Mfalme akamwahi, akumuuliza kwamba unatafuta nini usiku hapa, kwa sababu Hamani naye alikuwa na kitengo. Lakini swali la kwanza alilomuuliza, alimuulize afanyiwe nini yule ambaye mfalme apenda kumfanyiwa. Akajiuliza moyoni mwake, katika ufalme huu kuna mtu mwingine anayependwa na mfalme? Mbona mimi ndo naonekana niko ngazi ya juu? Akijua kwamba yale atakayoyatamka yatakuwa ni kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema, aha, yule ambaye mfalme anapenda kumfanyia achukuliwe mavazi ya kifalme, achukuliwe farasi wa kifalme, alafu akishachukuliwa hivyo achaguliwe akida mmojawapo. Huyo akida ndio aende akamvishe hayo mavazi ya kifalme, ampandishe kwenye farasi wa mfalme na apige mbiu. Mnaelewa kupiga mbiu? Atangaze kwamba huyu ni mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Akijua ya kwamba hii nafasi ni yangu, kwamba mfalme anataka aniheshimishe tena. Mfalme akasema, aha, kumbe ndicho kinachotaka kifanyike, basi twaa hayo mavazi na wewe ndio uende ukamvike huyo Mordekai, lisipungue neno lolote kutoka kwenye kinywa chako. Sema ya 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 ya. Haleluya! Lisipungue neno lolote, lisipungue neno lolote, kama ulioyasema yote ndio ukayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Ikaonekana sasa asiye na heshima anavishwa na yule heshima. Ndipo linatimia lile andiko linalosema, niliwaona wafalme wanatembea kwa miguu na watumwa wamepanda kwenye farasi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaandika majira mapya, akayatangaza majira mapya, kamtangazia Mordekai majira mapya. Mordekai ikaanza kupigwa mbiu, ikaanza kupigwa mbiu, zikaanza kupigwa mbiu, yakaanza kupigwa matarumbeta, farasi wa mfalme anapita, Mordekai kavaa mavazi ya mfalme, zikaanza kupigwa mbiu, zikaanza kupigwa mbiu, wengine wanacheza, wengine wanapiga kelele, wengine wanaruka, zinapigwa mbiu, watu wote wasikie, watu wote wasikie historia mpya Bwana aliyoiandika, watu wote wasikie jambo jipya Bwana alilolifanya. Nikuulize, kama ungekuwa Hamani ungejisikiaje? Adui uliyetaka kumwangamiza Bwana amemuinua. Uliyetaka uharibu maisha yake, Bwana akaleta majira mapya, na sio majira mapya tu, majira mapya